Kuna his good news kutokea kwa mastaa wa kike wawili ambao wanafanya vizuri hapa Bongo, na kama wewe ni shabiki yao basi huna budi kuzipokea. Na moja inamhusu the African Princess Nandy ambaye amewaletea hii mashabiki zake, yani ameamua kujiongeza na kuweka uwekezaji kwenye suala tofauti kabisa na kile ambacho anakifanya siku zote, yani muziki. Tumemwona Nandy kwenye muziki, lakini pia hata kwenye uigizaji akishiriki baadhi ya tamthilia ambazo zimekuwa zikionyeshwa, lakini pia tumeona akiwekeza hata kwenye baadhi ya vitu. Kwenye muziki wake tuliona ametuonyesha studio yake, kitu ambacho alikiwekezea nguvu pamoja na fedha, lakini pia pamoja na baadhi ya vitu vingine ikiwemo hata magari, lakini pia na mishe nyinginezo. Sasa hivi Nandy amehamia kwenye sura hii nyingine tofauti kabisa na kile ambacho amekuwa akifanya kila siku. Yaani hapa nazungumzia masuala ya kula kula, ambapo Nandy sasa hivi atakuwa akitoa huduma ya nyama. Nyama pamoja ikiwemo na samaki, I mean, yaani vitoweo kwa lugha nyingine. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ametangaza hivyo rasmi kwamba amefungua Nandy Meat Delivery ambayo ni fresh and healthy. Umeona, ambayo iko fresh kabisa lakini pia iko na afya. Kwenye Instagram amepost hiyo na alikuwa akitiza kama wiki moja iliyopita alikuwa akionyesha kwamba kuna kitu kinakuja, ambapo akasema tunaanza rasmi Ijumaa hii. Tuna deliver popote ulipo hapa Dar. Samaki, kuku nyama ya ng'ombe na nyama zote zilizo halali kuliwa. Full package. Alafu akaweka namba ya simu ambayo ni 0756661435, alafu akasema weka oda yako mapema. Sasa ni moja jambo ambalo hata mastaa wenzie walifurahishwa nalo, na moja ya watu ambao walicomment ni pamoja na Muna Love, alimwambia hongera jembe langu, naweka order now. Lakini pia Whozu akaweza kuandika pale akamuita Nandy, afu akaweka emoji ya fire, yani kwamba ka appreciate, pamoja na watu wengine wengi ikiwemo mashabiki. Na kuna anaitwa TD Kaigela akasema great moves, congratulations. Lakini pia Arbabu akaandika hongera sana mwanangu sana official Nandy, ninaamini kabisa nyama yako itakuwa tamu sana. Tofauti na Nandy, lakini pia tunaye Wema Sepetu, mwanadada mrembo na maarufu zaidi hapa Bongo, ambaye yeye ameleta kitu kingine kipya kwa mashabiki wake. Wema tunafahamu ni mwigizaji na amekuwa akifanya kwa muda mrefu, lakini pia pamoja na mambo mengine yanayohusiana na sanaa amekuwa akijihusisha nayo. Na utakumbuka hapo awali Wema Sepetu aliwahi kutueleza kuhusiana na application yake, jinsi ambavyo atakuwa akiweka baadhi ya mambo yake sensitive zikiwemo movie na vitu vingine vyote ambavyo mashabiki wake wangependa kufahamu kuhusu yeye kupitia hiyo app. Na Wema alikuwa akisisitiza sana kwamba hatopendelea kuonekana kwenye app nyingine kati ya anayo ya kwake. Ndio maana amewekeza nguvu nyingi sana kwenye application yake. This time Wema Sepetu amekuja na kitu kipya, kipindi fulani hivi cha madikodiko, ambapo kupitia kurasa yake ya Instagram ameposti teaser akimuonyesha akiwa yeye na Dully Sykes wakiwa jikoni wanapika, na kuambatanisha na caption ambayo inasema, ninayo furaha kubwa kutangaza rasmi moja katika content zetu pendwa iitwayo Cook with Wema Sepetu, yani pika na Wema Sepetu. Kipindi hiki kinahusu nini? Nadhani wengi wanajua ni jinsi gani napenda kujipikilisha. Sasa basi kwenye kipindi hiki nitakuwa nahusisha watu mbalimbali na nitakuwa nikipika nao aina tofauti tofauti ya chakula. Uzuri wa kipindi hiki utapata kujua ujuzi tofauti na wapishi na pia kusikiliza story nyingi tutakazopiga na CO Chief wangu wa wiki hiyo. It is a very funny show kwa kweli. Nina imani wote mtafurahia. Kipindi chetu cha kwanza kitaanza kesho Jumatano saa 1:30 na kitakuwa kikiruka hivyo every week kupitia application yetu pendwa, My Lovers. Niliwaambia yajayo yanafurahisha. Kama bado hauja download na kusubscribe kwenye application, please do so now. It's very easy. Aka mention hiyo Wema app ambayo kama pia na huja download unaweza ukamsupport kwa kufanya hivyo. Lakini pia akamalizia akasema tena sasa hivi tuna janga la corona, ndo wakati wa kudownload na kusubscribe Wema app ukiwa umetulia ndani unajiangalia tu mambo mazuri. Sema corona jamani. Umeona? Sasa baada ya hiyo mastaa pia wengine hawakuacha kumpongeza Wema Sepetu. Hamisa Mobetto akamwambia you are just too cute watch. Wewe akamwambia wang'ara, huyu mwingine akamwambia Wema pia alikuwa anawajibu pale chini pamoja na wengine wengi tu. Walikuwa wanampongeza kutokana na Kipindi chake kipya. So hizo ni good news mbili kutokea kwa hawa mastaa wa kike ambao wanafanya vizuri. Mmoja yuko kwenye upande wa uigizaji, lakini pia mmoja yupo kwenye upande wa uimbaji. Comment yako kwa Wema Sepetu na Nandy ni ipi? Drop hapo chini. Mimi naitwa Mr. Udambwi Dambwi. Video video.